Mpaka wana. Tuko na sababu ya kumsema Bwana sifa. Inua mikono yako useme Yesu ni Bwana. Baba, inua mikono yote useme inua kabisa Jehova. Mwambie wewe ni Bwana. Mwambie wewe ni Bwana. Kwa dakika moja mwambie wewe ni Bwana. Mwambie Yesu ni Bwana. Sema Yesu ni Bwana. Usiongee maneno mengine. Rudia tu Yesu ni Bwana. Nimwambie wewe ni Bwana. Wewe ni Bwana. Ongea, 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 ongea. Ongea, mwambie ni Bwana. Panua kinywa chako. Ongea sauti yako wewe. Mwambie ukiweza kupiga kelele. Mwambie Yesu ni Bwana. Ongea, ongea. Ninaona wengine hawaongei. Ongea kwa sauti kubwa. Nimwambie wewe ni Bwana. Wewe ni Bwana. Wewe ni Bwana. Yesu ni Bwana. Wewe ni Bwana. Oh, kama you are the Lord and God Almighty. We worship you, Lord. We glorify your holy name. We praise you, my Redeemer. You are Jehovah Raseveka. You are Jehovah Nisi. You are Jehovah Rapha. Rakabayane. Roboseke. Rakabababayata. Rokopokotaya. Ndiyo Jehovah. You are the Lord and God Almighty. We praise you, my Redeemer. Wewe ni Bwana. Tunaanguka mbele za uwepo wako. Tunaimidi Lord. Sekeri kamayane. You are the Lord and God Almighty. We praise you, Lord. Inua mikono yako yote miwili juu. Mwambie mwenzako, tuwa sote, mwambie tuko katika ibada. Mwambie mwenzako ni wakati wa ibada. Mwambie mwenzako ni wakati wa ibada. Ikiwa kila jicho limefungwa na kila mikono imeinuliwa, sema ni wakati wa ibada. God is moving right now. The power of God is moving. Uwepo wa Bwana uko mahali hapa. Neno lake ni hai. Anasema mtakaponiabudu nitashuka na nitatenda makuu. Ori kama baba. Shikiri makato. Inua kabisa hiyo mikono. Inua kabisa. Biblia inasema ya kwamba tunapomwinulia Bwana wetu mikono, hiyo ni dhabihu iliyo hai. Unaweza ukawa umeingia leo hauna sadaka ya cash. Unaweza kuwa umeingia hauna mali, hauna kitu chengine cha kupeana kwa Bwana, lakini unapoinua mikono yako, hiyo ni dhabihu takatifu iliyo hai. Mikono yako ni dhabihu. Rikekekekerimasana. Takatifu Jehova Mungu ishi na kutawala. Katika jina la Yesu tunakushukuru asubuhi ya leo. Asante ni kwa ajili ya uwepo wako mahali hapa. Asante kwa wema na rehema zako. Asante maana imekupendeza Jehova ya kwamba ukakubali kushuka mahali hapa kwa ishara na kwa miujiza, ili Bwana ukayatende mema katikati ya watu wako. Baba, ni kwa ajili ya ibada. Tumekuona Jehova katikati yetu, tumekuona Bwana tukikuabudu, tumekuona ukitembea katikati yetu, tumekuona Bwana ukiongea nasi, tumekuona ukifungua na ukibariki. Wakati umefika Jehova, ninataka nikushukuru Jehova, nipe nafasi nikushukuru Jehova, niseme asante mbele za uwepo wako. Pokea heshima na utukufu, pokea sifa ewe Bwana. You are the only source that never dries up. You are Jehovah Rukiba. You are Jehovah Ebenezer, Jehovah Rapha. Orikamayani. Asante Jehova. Thank you, Lord. Thank you. Baba, katika jina la Yesu, asante maana imekupendeza iwe hivi. Sema ni kwa ajili ya ibada hii ambayo Jehova umetangulia mapema. Ninaomba Bwana ukaendelee nasi na hata vipengele vilivyosalia kwa ajili ya ibada, acha tukakuona kuwa pamoja nasi ukitenda katikati yetu, kwa sababu Bwana tumekuja na matarajio,